Well, there is this viral video ya Kamba Icon, or known as Liz Kamene. Guys, I hope mmeona hiyo video cause guys, this video have been trending. Lakini guys, acheni tu tuongee ukweli. This lady aliuliwa. Guys, hakuna venye mnaweza niambia ati mtu amegongwa na gari alafu pale hakuna damu. Hakuna venye mnaweza niambia mtu amegongwa na gari mguu ikakatika into pieces, yani mguu na mwili haziko pamoja, alafu pale hakuna damu, watu wangu. Guys, sometimes we have to think. Hata kama mambo watu wanakuja wanasema ye mtu ameonekana amegongwa na gari, we have to think. Yani kwani ni sacrifice ama ni nini? Imagine, okay, tuseme umekatwa, hata kama umekatwa hiyo mguu. Guys, I remember there is this day kuna fundi alikuwa ananifanyia kazi hapa ya kuvuja tiles. Kuna mahali kulikuwa na tiles nilikuwa nataka zitolewe. And akagoga vibaya hiyo tile ikakatika, alafu ikakuja kama imemgonga mguu. My friend, ile damu yenye ilikuwa hapo, acha tu. So imagine Kamba Icon ati amegongwa na gari mguu ikakatika, yani hii mguu iko hapo, unaona kimguu kiko pale kimekatika. And the funny thing ni ati hiyo mguu ilikuwa imekatika mara tatu, although piece moja ya katikati haikuwa inaonekana. Mahali kulikuwa kunaonekana ni hapa kwa kukanyangia, alafu sasa ile part ingine yenye ilikuwa attached now to the body. Hakuna venye utaniambia amegongwa na gari ilhali pale hakuna damu, okay? Ama maybe tuseme aligongewa na gari mbali akakuja kutupwa hapo, maybe hiyo inaweza kuwa the case, but hakuna venye utaniambia amegongewa pale the place yenye ako na hakuna damu. Kitu ingine yenye pia inanistua na yenye inanifanya niseme huu msichana hakugongwa na gari. Imagine that lady, hiyo video yenye ina trend saa hizi, na kama maybe una video, reach out to me, nitakutumia hiyo video uone. Huyu msichana imagine hana hata suruali, Ako naked, yani ako uchi ya mnyama. Kuna venye tuseme okay, umevaa suruali my friend, utagongwa aje? Nguo yenye iko kwa mwili inabaki, but suruali inatoka. How? How? Na hakuna mahali suruali inaonekana pale ati tuseme hii ni suruali, ama maybe aligongwa suruali ikapeperuka ikaenda juu. So guys, hii ni kitu yenye ina raise a lot of alarm. Guys, I don't know what is really happening to TikTok as this famous TikToker. Ukiangalia Kamba Icon ni mtu mwenye alikuwa very famous pale kwa mtandao wa TikTok, ni mtu mwenye alikuwa anajulikana na watu wengi, na pia watu wengi walikuwa wanampenda sana especially juu ya shape yake. Yani huyo msichana alikuwa ameumbwa, mtu wangu, yani ako na shape, ha? Shape yenyewe, yani msichana wa wenyewe amebarikiwa na nyash, eh? Yani uko sawa. So yani hiyo ni mambo yenye guys, yani nimeangalia nikasema no. Hakuna venye itakuwa hivyo. And guys, kama wewe uwai ona mtu amegongwa na gari alafu pale hakuna damu, hebu niambie, why should it happen like that? Cause mi najua tu the moment mwili imekatwa lazima kukuwe na damu, but kwa ule msichana hakukuwa, ama pia ilikuwa sacrifice. Guys, it's something that is very weird. Ni kitu pia inastua. And guys, kufikiria venye saizi mambo imekuwa mengi hii Kenya saizi watu wanasacrificiwa. Hii Kenya saizi watu organs zao zinakuwa harvested, watu wanaenda kuuza. Unapata mtu ameuliwa, tumesikia hizo makesi, mtu ameuliwa but ukiangalia hakuna organs zingine kwa mwili. So hii ni kitu yenye ina raise a lot of alarms. Pia nimeona comment ingine mahali yenye imenifanya nistuke sana, and nimeenda pale nika yani huo mtu hajanireplyia, but alikuwa amesema kuna mtu alikuwa ana snatch simu, na mtu mwenye alikuwa ana snatch simu hapo kwa comment section nikaona mtu amesema hii ndio kitu yenye imemuua Kamba Icon, and I was like, kwani Kamba Icon alikuwa ana snatch simu ama shida ni gani? Okay, ile comment mi nimemuuliza, okay, kwani yeye Kamba Icon alikuwa anafanya hii kazi ama kulikuwa kunaendaje?
But bado haja reply. So mi kwangu najiuliza mambo mengi sana. Maybe kuna mtu mwenye alikuwa na beef na yeye. And let me tell you guys, unaona the moment uko kwa mtandao, be very very careful, especially speech yenye unatoa ama kuongea kwenye unaongea, especially kuongelesha watu vibaya. Because guys, you never know who you are talking to, okay? Huku nje people are so so depressed. Watu wako na yani na mambo mengi sana. You never know who you are talking to. Sometimes unaweza kuja uongeleshe mtu vibaya na maybe wale ni watu wenye huwa hawaguzwi, ha? Nikisema hawaguzwi, I mean, okay, kuna watu wenye, okay, ukimfanyia kitu lazima ata revenge kwako, okay? As in maybe ukimtukana unapata ule mtu anakutafuta mahali, mpaka mahali huko na ana make sure amekufanyia kitu mbaya. So guys, unapata poa poa Shaban, mambo pole pole, kuna mtu ananiona pale na ananisalimia. So unapata watu wako na beef sana, watu wako na roho mbaya sana. So unapata ukifanyia mtu kitu, ule mtu anakutafuta. Unapata anakufanyia kitu mbaya, as in anaweza akakuua, as in anaweza akaua familia yako, anaweza ua mtoto wako, yani tu akupatie ile pain. So it's very very good, especially watu wenye sisi tuko sana kwa mtandao. Most of the time unapata hata umepeana namba yako, hiyo ndio namba yenye wale watu huwa wanatumia. Maybe yule mtu anaweza akakutrack na ile namba and you will never know. Unampata tu amejua mahali huko na anakufanyia kitu mbaya. 'Cause guys, hii nini ya Kaba Icon, you know guys, hii ni kama ile nini ya Chira. Story yake ni kama ile ya Chira guys, it's very very sad. Ukiangalia venye yani hiyo video inakaa, my friend, kama hujaiona hata usitake kuiona. Usitake kuiona 'cause mi sijaiona kitu kama ile. Yani ni kitu yenye iko na, imagine umegongwa, yani mguu ikatoka, alafu mwili ikatwist, yani mwili yake imetwist hivi my friend, eh? Mwili imetwist, mguu imekatwa mara ngapi? Mara tatu. Yani unaona mifupa yani imekatika, yani you know, it's sad. So imagine if that picture, if that photo yenye imetrend saizi kwa mtandao, imagine the family hata wakimzika wataishi kuona, you know, some things are, yani nasemanga unaona mtu akikufa, na usiku unaona picha zake, inakuwa sometimes una yani ile attachment huwa inaenda mbali, lakini just know that Kaba Icon picha zake ni kama zile za Chira. Saa hizi nikitaka kuona zile picha za Chira, ile time maybe alikuwa kwa mochari, maybe hiyo time alikuwa anaoshwa na brush and whatever, nitaziona, okay? And the family wataishi kuona zile picha za Chira akiwa na amegongwa na gari accident, vyenye alishonwa, akioshwa kwa mochari, hizo vitu zote watu wataishi kuziona, okay? Hizi ya Kaba Icon watu wataishi kuiona cause ni kitu yenye iko kwa social media. So guys, yani hizo kushare tena picha si vibaya cause guys, saa hizi tuko hapa tunamuongelelea, we are like okay, what happened, eh? Tuko hapa tunaongelelea this lady tukijiuliza maswali, but on the other side it's very very bad because familia zile picha wataishi kuziona and ni uchungu, yani watu wangu, ni uchungu kwa familia. So mi kitu yenye naweza sema, kama ni accident, may she rest in peace. Maybe kama aliuliwa na mtu, may those people never have peace. 'Cause in Kenya siku hizi mambo nimekuwa mengi, wakati ni mchache. So guys, mi nawapenda and see you in the next video. Bye bye and much love. Bye bye.